Sawa. Na wewe ukanilazimisha. Na hizi nguvu ulinipatia mwenyewe. Sasa ningefanyeje?
Bwana Liandu kwa Minza, ila usisubutu kunyanyua mkono wako na kumshika mchumba wangu Minza.
Ni vizuri. Sasa ngoja ninyanyue mkono wangu mimi ili niwazuie.
Ilikuwaje mwanangu? Niambie mwanangu, ilikuwaje?
Mama, unyanyasaji mpaka lini mama?
Mwanangu nini? Niambie mimi.
Mama, hebu nafahamu kama Mwana amenibaka.
Mungu wangu. Hivi kweli inawezekana kukaa siku 2 bila kula?
Kami wifi yangu, mimi sijui lolote juu ya haya mambo ya kichawi.
Hakuna uchawi wa design hiyo duniani. Kumzuia mtu kupika na kula ikiwa chakula anacho mwenyewe nyumbani. Labda kama tungekuwa tunaenda kuomba kwake.
Niwasaidie nini?
Bibi, Bwana Liandu amekuwa ni tatizo sana hapa kijijini.
Nataka tumfanyie nini Mwanaliandu?
Bibi, kama kuna uwezekano afe kabisa.
Eti mnataka kuniua eh? Nani kawadanganya huu bibi anza akaniua mimi?
Mwanaliandu, sikuogopi. Hawa na kijiji lazima niwasaidie.
Wangu, nimekupa maagizo uniitie mjumbe.
Abe mume wangu.
Je, umetekeleza?
Ndiyo mume wangu, nimeshatekeleza na nilimwagiza kijana, ameshanirudishia ujumbe kuwa ameshamfikishia.
Sawa mke wangu.
Mume wangu, Mamdaki mwenyewe huyo aishafika.
Oh, ndugu mheshimiwa.
Oh, Mamdaki.
Abe.
Karibu sana Mamdaki.
Asante.
Karibu Mamdaki.
Asante, naona mnapata kifungua kinywa.
Mamdaki, maana nimeamka na njaa sana, lakini sio vyema hata wewe umezaliwa wakati mzuri. Mke wangu, mpe uji mgeni.
Abe. Sawa.
Hapana, hapana mama, nashukuru. Nimeshatumia.
Jamani mama Mdaki, hata kidogo tu uji.
Yaani nimetoka nimekunywa sasa hivi mamangu.
Ah bwana.
Habari za hapa?
Salama, habari za nyumbani?
Nzuri tu. Mwenyekiti wangu, nimekuja kwa swala moja tu hapa. Ulinitumia ujumbe.
Ni kweli Mamdaki, nimekuita hapa ili tuje tujadili matatizo yanayoendelea hapa kijijini kwetu.
Yapi tena hayo mwenyekiti wangu?
Sikule kupotewa kwa wanakijiji wenzetu na pia kukaukiwa kwa maji kwenye kituo cha asili.
Haswa, yaani hili jambo limekuwa likinitatiza hata mimi pia. La kukauka kwa kijito cha maji haswa kipindi hiki cha masika na kupotea kwa wananchi nyakati tofauti tofauti, na lenyewe pia ni ajabu.
Ndio maana nimekuita hapa Mamdaki ili tujadili, je, tutafanyeje?
Mwenyekiti, mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini usingeenda kwa yule mtaalamu wetu? Namaanisha mganga wetu wa kijiji. Maana amekuwa akitusaidia tangu enzi hizo za nyuma. Kwa hili tatizo nahisi atalimaliza.
Ewa Mamdaki, najivunia sana kuwa na mjumbe kama wewe. Mamdaki, ngoja nimalizie shughuli zangu niondoke sasa hivi.
Sawa sawa. Sasa mimi sina muda wa kupoteza. Niwakimbie, nimeacha shughuli zangu kidogo hapo nyumbani. Mama, mimi natoka.
Ah, ngoja nikutoe kidogo.
Nyambo, hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Karibu tukae kiongozi wangu. Habari za huko?
Salama. Habari ya kwako?
Nzuri. Karibu mheshimiwa. Maana naona mpaka umekuja saa hizi. Nahisi utakuwa na tatizo.
Ni kweli mzee Nyambo. Nilikuwa nataka nije mapema lakini pilika za hapa na pale nikashindwa kufanikiwa. Mzee Nyambo, kijiji kizima hakina maji na pia kuna upotevu wa wanakijiji wenzetu.
Nilijua tu utakuja. Mmeiuzi sana mizimu.
Kivipi mzee Nyambo?
Nataka kujua. Sendelele, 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 sendelele. Tazama. Umeona?
Ndio nimeona.
Umeona nini?
Kuna watu wamevaa nguo nyeusi.
Wanafanya nini?
Kama kuna sherehe fulani wanaifanya.
Hivi ndivyo ilivyokuwa inafanyika katika kijiji hiki tangu enzi na enzi. Hiyo ni tambiko, na kwa kawaida katika kijiji hiki kulikuwa kunafanywa tambiko kila baada ya muda, lakini sasa hivi kumekeuka.
Sasa tunafanyaje mzee Nyama?
Na kuagiza, nenda kawaite wanakijiji wote na uwape maelekezo haya yafuatayo. Kwanza, wabadili mavazi. Inatakiwa wavae nguo nyeusi hizi ambazo ni kaniki, kila mwanakijiji. Pili, ikumbuke kuwa mnafanya matambiko ya kila baada ya muda ili kuendeleza mila na desturi zilizokuwa zinafanywa katika kijiji hiki. Nadhani tumeelewana. Tofauti na hapo mtapukutika kama unga kwenye maji, mtakwisha wote. Sijui tumeelewana?
Ndio mzee Nyama.
Tena uambie wanakijiji wote, tofauti na hapo mtakwisha wote, mtakwisha wote.
La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Wananchi wana kijiji cha Manoleo, mwenyekiti kaitisha kikao leo saa 10 nyumbani kwake. Alonisikia amtaarifu na mwenzie. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Wananchi kijiji cha Manoleo, mwenyekiti kaitisha kikao leo saa 10 nyumbani kwake. Alonisikia amtaarifu na mwenzie. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Wananchi wana kijiji cha Manoleo, mwenyekiti kaitisha kikao leo saa 10 kamili nyumbani kwake. Alonisikia amtaarifu na mwenzie. La mgambo, likilia kuna jambo. Wananchi wana kijiji cha Manoleo, mwenyekiti kaitisha kikao leo saa 10 kamili nyumbani kwake. Alonisikia amtaarifu na mwenzie. Jamani, endeleeni na kazi, lakini saa 10 kamili tunaitwa na mwenyekiti pale tunapofanyaga kikao.
Kwani kuna nini?
Utakifika pale utajua yote. Jamani, na pale naombeni mfike saa 10 kamili kwa mwenyekiti leo. La mgambo, la mgambo, fikiria kuna jambo. Wananchi kijiji cha Manoleo,
Dada, mimi naenda kunywa maji.
We uvivu huo, malizia hilo tuta.
saa 10 kamili jioni nyumbani kwake. Alonisikia amtaarifu na mwenzie. La mgambo, la mgambo,
Na uwai uko.
fikiria kuna jambo. Wananchi wa kijiji cha Manoleo, mwenyekiti kaitisha kikao leo saa 10 nyumbani kwake. La mgambo, fikiria kuna jambo. Wananchi wa kijiji cha Manoleo. Babu, leo saa 10 mwenyekiti kaitisha kikao, inabidi tufike. Tunaombeni. Wataarifu na wengine ambao hawajanisikia vizuri. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Wananchi wa kijiji cha Manoleo, mwenyekiti kaitisha kikao leo nyumbani kwake saa 10. Alonisikia amtaarifu na mwenzie. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Wananchi wana kijiji wa Manoleo, mwenyekiti kaitisha kikao leo saa 10 nyumbani kwake. Bado umenisikia? Alo, mtaarifu na mwingine ambaye hajanisikia. Nifikishie taarifa vizuri.
Haya.
Niende huku, niende huku leo. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Mama, mwenyekiti kaitisha kikao leo saa 10 nyumbani kwake. Umenisikia mimi vizuri? Mtaarifu na mwingine, mwambie kuna kikao leo saa 10 nyumbani kwake. Mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Wananchi wana kijiji cha Manoleo, mwenyekiti kaitisha kikao leo saa 10 nyumbani kwake. Mama, umenisikia?
Ndiyo baba, kuna nini tena?
Utakuja kujua huko huko.
Sawa.
Sitaki kuoa mpaka nijue tabia yake. Sitaki kuoa mpaka nijue tabia yake.
Yaani mimi nimeacha mashamba, nimeacha na matuta yangu kule inabidi nikapande.
Sitaki kuoa mpaka nijue tabia.
Piga mbiu kwa mbwembwe.
Wewe na wewe hayakuhusu. Si ushafika kwa rafiki yako. Wewe mlaki.
Niangukie sasa.
Ah bwana, na wewe nini? Mbona unakuwaga unakuwa mambo yako ya zamani zamani? Mimi kwanza bado sijanywa.
Hata umerudia muda
Hujanywa?
Mjumbe, ulituambia kwamba saa 10 mpaka saizi mwenyekiti hajafika vipi?
Nashukuru mama, ngoja tumtumie ujumbe.
Sawa.
Haya Msaka.
Nenda ukatuitie mwenyekiti hapo kwake.
Au ningeenda mimi.
Ukipitiza kwa Mayole huko.
Mwambie afanye haraka basi.
Utaanza kesho.
Mwenyekiti mwenyewe huyo kashafika.
Jamani, mwenyekiti kafika hapo.
Mwingine hata mboga ya picha.
Wanakijiji oye!
Oye! Oye!
Wanakijiji oye!
Oye!
Wanakijiji wa Manoleo oye! Oye! Wanakijiji, kwanza naombeni samahani sana kwa kuchelewesha mkutano, ila tutaendelea. Wanakijiji, nimeitisha mkutano mdogo sana ili kutatua matatizo yanayotokea hapa kijijini kwetu. Kumekuwa kuna upotevu wa wanakijiji wenzetu. Pili, kijiji kizima hiki hakina maji. Sasa basi, mimi na uongozi wangu tumekaa chini ili tupate ufumbuzi wa haya matatizo. Sasa basi, wanakijiji wote wa Manoleo mnatakiwa mbadilishe mfumo wa mavazi.
Sasa ndio nini? Au ana maana gani?
Basi nimalizie kwanza. Mavazi menyewe tuvae mavazi meusi kama alivyovaa mganga wetu hapa.
Wanakijiji tusikilizane. Wanakijiji tusikilizane. Tusikilizane wanakijiji. Wanakijiji naomba tusikilizane. Kwanza tunapaswa tutambue huku mbele tunaongea na mheshimiwa mwenyekiti wetu, lakini vile vile hapa tupo kwa ajili ya kujenga, sio kubomoa. Mtu kama ana swali lake au ana wazo anapaswa anyoshe mkono, atapewa fursa ya kusikilizwa.
Tuko hapo.
Haya, Kagambo hapa.
Sasa ongea nini?
Mwacheni atasikilizwa.
Bwana na haki yake mwanakijiji huyu.
Sasa yupo hivyo ataongea nini huyo?
Mimi nitasema.
Swali muda unazidi kwenda.
Kwani mimi nimefanya nini? Mbona mimi niko timamu? Ngoja nichukue viatu vyangu. Hapo wezi wapo. This is Kagambo to the appearance coming down background after you hear of me. And based now automatic big stuff now.
Kagambo,
And come to be apartment future to the globalization moment and incredible.
Kagambo, nenda kwenye pointi.
Wewe mdaki nini na wewe? Suniache mimi niseme, acha Mimi niliwaambia hili
Usiongee Kiswahili tukuelewe.
Rudi kwenye pointi baba, muda umechangia, tuna matuta yetu tumeachia huko shambani.
Wewe na wewe ukome.
Asante.
Mdomo kama chiriku. Mimi nilishaambia hili kijiji hawajasoma kuanzia mwenyekiti mpaka wote. Elimu yangu mimi ndio inaokoa hapa. Na haya nasema sasa, wewe utajiji kwanza. Baya. Ndugu Mama Musa.
Una tabu sana
mjumbe. Si nimekosea?
Wewe si uulize kwanza ukae chini bwana.
Haya, nasema ndugu mjumbe, binafsi yangu mimi au mavazi mama sivai.
Kumbe ana akili.
Umeona, na ujanja wote mimi ndo sharobaro hapa kijijini. Alafu kwanza kama nikivaa mavazi mimi nitaweka hapo uso wangu. Siwezi. Kuna nini? Mimi ndo sharobaro hapa kijijini. Nikivaa mavazi najizalilisha tu. Na kama tatizo ni maji, mimi nina maji yangu.
Ana swali.
Unabisha.
Haya, mwingine Mili kama tusaidie.
Asante. Ongea.
Nashukuru sana mheshimiwa. Swali langu ni moja tu. Je, hayo mavazi mkitupatia haya tunayapeleka wapi?
Ndio. Hapo watueleze.
Mayole hapo tusaidie.
Mayole ongea shoga yangu.
Shoga yangu, tena bora nimepewa hii fursa. Maana asante ndugu mjumbe. Mimi nataka tu kuuliza karne hii ya mwaka 2019 mtuvalisha mavazi mtatupeleke wapi?
Ndio.
Mtatupeleka wapi? Alafu mimi na biashara yangu hii niwe navaa hiyo au mavazi sijui ndo manini. Na nini?
Makaniki shoga yangu.
Wanataka wateja wanikimbie? Hamna kabisa.
Tutakuwa tunainamaje kwa
Leo usiende.
Haya, Kapama hapo.
Nashukuru sana mjumbe. Kama mlivyosema hayo mavazi, sijui hayo mavazi. Je, tunapata wapi?
Kosi njoo huku.
Tunamaliziana Kafwimbi huko.
Njoo kae karibu na mimi ndugu yangu. Njoo.
Asante ndugu mjumbe. Mimi nilikuwa nataka niulize kitu kimoja tu. Matatizo haya yote yanayotokea hapa kijijini yanasababishwa na mavazi. Na je, tukibadili hayo mavazi, matatizo yote hapa kijijini yataisha?
Watuambie, watu wangu ni hilo tu.
Sawa, maswali yetu yaishie hapa kwanza. Tumpe fursa mwenyekiti wetu ili aweze kuyajibu. Mheshimiwa mwenyekiti, nikukaribishe sasa kwa ajili ya kujibu maswali ya wanakijiji wako.
Wanakijiji oye!
Oye!
Najua wanakijiji mmefadhaika sana, ila hii ndo njia kuu ya kuzuia matatizo hapa kijijini kwetu. Naenda kujibu maswali. Swali la Bwana Kapama ni swali zuri sana kuhusu upatikanaji wa mavazi. Naomba kesho saa 4 asubuhi kila mwanakijiji, awe mgeni awe mwenyeji, afike kwa mjumbe kuchukua hayo mavazi. Swali la Bimilika kuhusu mavazi haya yetu ya kisasa. Mavazi haya ya kisasa inabidi myakusanye yote myalete kwa mwenyekiti. Mmenielewa wanakijiji? Kama kwa mjumbe hata tosha, hata kwa mwenyekiti pia mengine mlete.
Anataka mtumba. Anataka mtumba.
Sasa basi, swali la Bwana Kafimbi na swali la Bimayole, hayo ni maswali ambayo nataka ayajibu mtaalamu wetu wa kijiji.
Atueleze.
Karibu sana.
Wanakijiji oye! Kwanza kabisa nishukuru uongozi wangu hapa kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuyajibia maswali yenu. Maswali yenu nimeelewa na nitayajibu kama ifuatavyo. Hizi mila na desturi katika kijiji hiki zilikuwepo tangu enzi na enzi za mababu, hususan matambiko na kufuata taratibu na desturi katika kijiji hiki. Maana hata mimi pamoja na kuwa mtaalamu nimelisi kutoka kwa wazee wangu ambao ni mababu zangu, mimi nimezikuta hizi mila. Sema tu hapa katikati mmekuja kuziharibu nyinyi. Na ili matatizo yatoke hapa katika kijiji hiki, ni lazima mrudishe mila na desturi za hapa kijijini kwetu, hususan kufanya matambiko na kubadili mavazi, kuvaa kaniki ambazo hizi nyeusi kwa ajili ya usalama wa kijiji hiki. Na hapo matatizo yote yatatoka kupitia njia hii. Hakuna suluhisho nyingine zaidi ya kubadili mavazi na kufuata matambiko na mila na desturi za kijiji hiki. Nadhani tumeelewana ndugu zangu. Tofauti na hapo, kijiji chote kitateketea.
Wanakijiji oi! Oi! Wanakijiji, zingatieni haya. Yeyote atakaye kaidi kuvaa hayo mavazi, kuna balaa kubwa sana zikatokea hapa kijijini kwetu. Kama mnataka usalama, kesho saa 4 asubuhi mfike kwa mjumbe.
Vitisho tu hivyo, hivyo ni vitisho.
Mimi kama mimi tumeishia hapa kwa leo.
Mwenyekiti, unataka utuambie na utavaa hivyo?
Mimi nitakuwa mfano kwa wote wanakijiji wa hapa Manoleo.
Je, mjumbe?
Wote.
Sisi tutakuwa
Wanakijiji oi! Sawa, naona mmefadhaika sana, lakini kwa sasa tumeishia hapa. Mnaweza kwenda mkaendelee na shughuli zenu. Asante sana mtaalamu. Asante sana mjumbe.
Twende tukamalizie kupanda.
Tuondoke zetu. Sasa hatuwezi kuvaa haya mavazi. Wewe mzee.
Hili jambo kwa limekuwa la ghafla sana.
Mimi naona mganga yuko sawa kwa sababu kaelewa matatizo yetu kwa sasa zaidi. Na ni kweli alikuwa akitusaidia matatizo yetu mengi na tulikuwa tunamwamini. Iweje tushindwe kumwamini au kwa sababu ya kubadilisha mavazi?
Sawa, lakini tunaweza kweli kujikinga hizo kaniki?
Sasa wewe mbona kanga na vitenge tunaweza kujifunga, iweje iwe kaniki?
Ah, sawa, acha mimi nielekee nyumbani.
Ah, sawa, ngoja mimi niende shamba nikachume mlenda.
Aya, baadaye.
Bosi, zamu yako kufungia bata leo. Mbona mpaka sasa bado ziko nje? Hapa zibiwe.
Mama,
Abe mwanangu.
hivi unalichukuliaje hili jambo lilozungumza mwenyekiti leo kwenye kikao?
Mimi mbona naona halina tatizo lolote zaidi ya kufuata utekelezaji tu. Au nakosea mwanangu mda?
Ufike mdogo wangu. Pamoja na kuzaliwa tisini na ngapi, lakini bado na mambo ya kizamani. Alafu mama, mimi nikwambie kitu. Kutokupata nafasi ya kuuliza swali pale kwenye mkutano haikumaanisha kama mimi nilioelewa sana. Na kitu kingine mama, ule ni mpango tu wa mganga na mwenyekiti. Hivyo usitusumbue sisi. Mimi kwa upande wangu wala sivai yale mavazi.
Jamani, kwani hili jambo lina ugumu gani? Alafu vile vile mnapaswa kukumbuka hii sio ombi, ni amri kutoka kwa mizimu. Kafwimbi mwanangu, usipatikize maneno ya kaka yako.
Mama, achana naye. Kaka na matatizo yake. Hapo sasa itakuwa tayari kisha kwenye mipombe yake ile. Mama, mimi kuhusu swala hilo wala usiwe na wasiwasi. Mimi nguo nitavaa kwa sababu sitaki kutokewa na matatizo ambayo sio ya lazima.
Kafwimbi, wewe ulopolopo wako naona sana unavuka mipaka. Sikia nikwambie. Ili swala la msimamo wangu wa kutokuvaa mavazi ya kaniki na pombe linaingilianaje? Sasa hizo dharau zako ipo siku nitakuja nikushike
Jamani, kuna ugomvi. Anakosea nini? Kama sio pombe ni nini basi? Kwa nini usingetekeleza na unaendelea kupinga? Jamani, afu mkumbuke ili sio ombi, ni amri. Mwanangu Kafwimbi, endelea na msimamo wako huo huo, usimpatikize kaka.
Mama, wewe hata kama ungemsifiaje huyu, mimi siwezi kubadilisha msemo wangu mimi wa kuvaa hayo mavazi sio ya kaniki. Mimi hayo mavazi sitoka nikavaa. Na isitoshe mama, dada aliniambia kati anatoka mjini ataniletea kamati ya chini. Kwa hiyo kamati ya chini mimi nije niitupe. Mimi nasema hivi, mama, mimi sivai.
Jamani, we mdaki. Hivi kweli walimwengu mtoto ni wa kwangu mimi jamani? Hapana.
Mama, hebu mwache. Mwenyekiti kasema kwamba kwa yoyote atakaye kaidi, tatizo atakalomkuta namkuta yeye mwenyewe. Yeye anajidai, achana naye. Wewe mwache tu.
Hebu angalia hapo chakula kwako mimi. Kapama. Kapama. We Kapama. Hebu toka nje. Oh, karibu Nyamizi. Karibu.
Mwenzangu, na shughuli hizi kuna kuendeka kweli kupata mavazi.
Ako shoga yangu, mimi kwa hata siendi, kwa nishabadilisha maamuzi. Alafu mimi na shughuli zangu hizi na kuvaa kaniki wapi na wapi. Wewe nenda tu.
Sasa inagomba nini jamani hapa? Kwani mabibi na babu walikuwa wakivaa hizo nguo? Walikuwa wafanya shughuli kama hizi? Mayole. Alafu ile ni kwa faida yetu. Tutaendelea kupata maji kijiji cha pili mpaka lini?
Hey, bibi we, nimesema mimi uko siendi. Kama ungekuwa mama ushauri, ungeweza vijana wa kijiji hichi na kuwashauri jinsi ya kufanya kazi na sio kuanza kuongea upuuzi na mimi hapa.
Shoga, hata isiwe kesi. Ngoja mimi niende.
Wasalimie.
Haya.
Na mama, shikamoo.
Marahaba, jambo baba.
Jambo.
Vipi, mbona umelala sana? Hebu ndo kajiandae twende.
Wapi tena mama? Na asubuhi yote hii. Mbona kuni si kama zipo?
Sio kwenye kuni. Tunaelekea kwa mjumbe tukachukua mavazi.
Mama, nishasema mavazi siyavai. Siwezi. Nyie nendeni.
Kaka.
Kapama.
Kuna wengine lakini walisema hawaji.
Nani tena?
Kama vile Kapama.
Hata Mayo naye alisema hatokuja.
Nyie mnasema hivyo, mbona mzee Mwenemela wanaye wako hapo shamba?
Mngeachana naye huyo, sikatuona kama tuko hapa kwenye kikao.
Lago au zaka memchoka mwenyewe sasa moyo nango nafunga milango. Mna nini hapa?
Kwani wewe haujui au? Atajua wapi na hata analala kwenye pombe anaamka kwenye pombe. Hii ndio staili yake.
Yaani kumbe mmekuja kuchukua manguo yenu. Yaani nyie ndo washamba kweli kweli. Mimi nilijua hata kuna ubwabwa.
Unajua ubwabwa? Hichi ndio anachokiwaza.
Yaani anaanza ubwabwa tu kama kula tu na
Yaani yeye ni washamba kweli kweli. Bora tu mimi nielekee Kilabuni.
Wewe Kagambo. Kagambo.
Oya.
Subiri ndio wote bwana.
Japo kwa haraka, mimi siwezi kukaa na kusubiri.
We mdaki, ina maana huelewi nini cha kufanya? Watu wamekusanyika hapa kwa ajili ya kugawana haya mavazi, afu unasubutu kuondoka. Ina maana huelewi ufanye nini?
Mama, mimi nishasema haya mavazi sitokai nikavaa mimi. Na hilo lilieleweka. Sasa kama watu wamekuja kuchukua mavazi, si wagawie umpe na mwanao Kafimbi.
Wewe bwana, achana nao washamba.
Yaani ulitaka tu twende basi.
Pia basi yeye twende bwana, watatia maji.
Wanakijiji wa Manoleo, oe!
Oe!
Manoleo safi.
Safi.
Niwashukuru sana kwa mwitikio wenu na niwapongeze kwa ujio wenu wa kuja kukamilisha zoezi hili la kuchukua haya mavazi. Hivyo basi niwakaribishe, lakini niwashauri vile vile kwa wale ambao watoto wao wamechelewa au ndugu zao wamechelewa, mnapokuja hapa mtawachukulia. Mama Mlela, naomba unisaidie kugawia wanakijiji basi haya mavazi.
Abe. Sawa, nishikie mlela wangu. Naona leo naeka charuka hapo. Haya wanakijiji, tuanze kupanga hapa foleni kwa mmoja mmoja.
Eti basi mimi nikushukuru kwa kukamilisha zoezi hili.
Haya.
Kwa haya yaliyobakia, mwenyekiti nitamletea mimi mwenyewe.
Taruka.
Naona ni njaa.
Ngoja nikamkorogee uji.
Haya bwana.
Ah, baadaye.
Haya, asante.
Mjumbe.
Ndio mwenyekiti.
Za asubuhi mjumbe wangu.
Salama, habari ya kwako?
Salama sana mjumbe wangu.
Utokako salama?
Salama sana.
Karibu tupo.
Asante na iko pia mjumbe.
Pole sana. Ndio mwenyekiti.
Mbona unafanya kazi ya watoto mjumbe?
Watoto wameenda shamba na maji haya naona yananisumbua. Nimeona nitengeneze maji yaweze kutoka hapa mara moja.
Mjumbe, nimekuja hapa kukupongeza kiasi fulani, zoezi hili limefanikiwa. Kijiji kizima kina maji sasa hivi.
Ha, unaoniambia ni ya kweli mwenyekiti wangu?
Niamini mimi mwenyekiti wako. Hata nina imani pia hata wanakijiji wote wa Manolelo wamefurahia kwa hili ujio wa maji.
Ama kwa hakika sisi ndio tulikosea. Sasa vipi kwa kuhusu wale ambao waliokaidi?
Mjumbe, swali lako ni zuri sana. Ila inabidi nirudi tena kwa mtaalamu wetu wa kijiji nikamweleze, je, kwa hao waliokaidi kuvaa haya mavazi na kuwaje?
Sawa sawa. Sawa, hamna shida. Naona umetoka shamba.
Hapana mjumbe, sema kuna mtu kwa nimedondoka maeneo ya shamba, nilikuwa nimeenda kulipunguzia punguzia majani.
Sawa. Mimi naendelea na kazi.
Haya mjumbe. Agata. Za asubuhi Agata.
Salama, shikamoo.
Marahaba Agata. Agata, unatambua sasa ni mwaka na nusu mume wako yuko porini Agata.
Nalitambua hilo.
Agata, mambo ya mapori bwana, shangaa sirudi au akaenda mazima kabisa Agata.
Mwenyekiti, asirudi unamuua wewe au?
Simaanishi hivyo Agata.
Ila unamaanisha nini?
Nakupenda Agata.
Mwenyekiti, si unamkiuka lakini.
Agata, ukiwa na mimi utapata vitu vizuri vingi sana.
Mwenyekiti, hakika umenikosea sana. Ujana wako ulianza na nani ndio umalize na mimi?
Agata.
Hey!
Shoga yangu huko.
Nipo karibuni jamani.
Wewe naye. Na majembe kuweka hapa jamani. Ajali zingine mwe mnaziepusha.
Ndugu yangu
hoi.
Karibuni tupo.
Asante.
Habari za hapa?
Salama za kazi.
Nzuri.
Jamani, kwa juu tuchachue chachue.
Asante.
Nani amekuja kunitembelea?
Ndio.
Tumetoka zetu shamba. Tukasema la, hem tuje tukusalimie.
Shoga, uniambia jana kwamba kuna habari unataka kunihabarisha. Habari ipi hiyo?
Haswa shoga yangu. Tena nina ile ubuyu bado la moto moto. Nafuata umekuja na mjumbe.
Habari gani tena hiyo?
Mjumbe, mwenyekiti ananitaka.
We.
Aha. Tena
Ananiambia oh, kwa sababu mmekuwa kasafiri nyewe na kuliwaza liwaza.
He? Na wewe ukamjibu vipi? Umekubali kuwa bi mdogo?
Bi mdogo nilimchamba, nilimwachia neno hilo, sikujali hata mwenyekiti wake.
Makubwa.
Babu we, kwanza tuachane na hayo. Vipi na shoga yangu, mtoto wako akikujibu vibaya vile tena mbele ya umati wa watu?
Ndugu yangu, si unajua tena watoto wa siku hizi, yaani mdaki wangu ni ana kiburi.
Ila usijali mwaya, atabadilika.
Shoga.
Sawa.
Si twende.
Mbona mapema hii jamani?
Agata, si unaona jua lenyewe hili limeshaenda, tukaandae na sisi vyakula vya jioni. Twende.
Basi sawa, ngoja niweke ukojo wangu ndani.
Huyu mwenyekiti naye kiboko. Mpaka wanawake kwa kutumia cheo chake.
Kagambo.
Naam.
Unajua mimi Wanzuki wananishinda. Gongo ndo mara kwako. Ila tatizo hivi vidogo vidogo hivi ukimimina mara moja tu kameisha.
Aya, na kitu kidogo kidogo kama hiki kitakufikisha wapi? Hebu tupige mjomba. Mimi kwanza sasa sihangaiki kumimina, yaani kikweli, hao inafaa wawe watoto watoto na mambo yao mabaya.
Sasa kwa jinsi ulivyo hivi, jinsi ulivyo Kagambo, mjomba utaisha.
We subiri kwanza. We mama Muza.
No.
Lete mjomba hapa, lete mjomba. Mwa kama mlingishia pombe zenu nyewe na mambo yenu mabaya.
Bei yako unaijua kwanza?
Sitaki kujua bei, hebu lete. We mimi ndo nakuweka hapa kijijini. Hata ile sola ilisababisha ule mtu anayekuchangia pesa nyingi kama mimi.
Haya, uliza bei.
Unasema tu bei. Haya niambie, kwani ni shilingi ngapi?
Tatizo sio hela wewe.
Ngoja kwanza nionje kama ndo yenyewe. Amkawi kuchanganya na maji. Hii yenyewe mama, ulifikia wapi? Shilingi ngapi kwanza?
3,500.
Ah, we. Hapa utapata 3,000.
Haujui kama tu mimi ndo faida yangu.
Kwanza nimeimimina, usinitishie, utapata 3,000 tu.
Hii gongo ni kali sana.
Hatari, hatari.
Kagambo.
Jamani, hivi una habari katika kijiji chetu maji yamesharejea? Ama hakika mganga aliyosema ya ukweli.
Ah, we. Kwenda kule wewe. Hivi kama kuvaa kwenu mavazi ndio kumesababisha maji yamerejea. Sasa ilikuweje mwenyekiti kwenda kutangazia wanakijiji wote tuvae mavazi? Kwa nini msingechukulia watu husika ambao kwamba ilijulikana mkivaa maji yatarejea mpaka watuambie wote? Na ndio maana niliweka mgomo na kama usitokaa nikavaa mavazi.
Umeona bwana Mdaki? Hao mavazi yao wangewapo watu muhimu. Mimi na mieleka yangu hii singekuwa nimemwaga radhi sana hapa kijijini.
Cha pombe bwana. Ila uko sawa, kwa maana kwa mieleko unaopiga ungemwaga radhi. Alafu ndio maana mimi nimeweka msimamo kamwe sitokaa kuvaa mavazi.
Na ulikuwa uko sawa kabisa Mayole. Laiti kama ungeshawishika ukaenda kuchukua mavazi, mimi nakwambia kabisa ungebakia na wateja wako ambao mngefanana, afu na wazee wa miseleleko.
Jamani, sisi tulovaa haya mavazi ndio tumesababisha maji yarudi katika kijiji chetu. Lakini mganga alisema kwa atakaye kaidi cha moto atakipata.
Ah, we kwenda.
Na hakuna kitu kama hiko. Na
Nyie vipi?
Hawa ndio vipi hawa?
Washaanza kulewa.
Wewe umeanza kuchizi au pombe imekushinda?
Mmemwaga pombe yetu hapa. Ameshaharibika. Na mtulipe pombe yetu hapa.
Hamida mama.
Nzuri baba, habari ya kazi?
Salama tu.
Mdaki yuko wapi?
Ndaki hajaja shamba.
Ha? Hajaje shamba wakati katoka na jembe hapa?
Hajafika shambani.
Makubwa.
Tutakuwa kampitia Kagambo.
Mama, Kafwimbi mdogo wangu.
Mwanangu, umepatwa na nini?
Kaka nini? Nini kimekutokea?
Naombeni nguo zangu.
Jamani. Mwanangu umechanganyikiwa. Unataka nguo kwani hapa uko uchi jamani?
Kaka, nguo unazozitaka, mbona kama nguo ndizo umevaa?
Mama, sizungumzie nguo hizi. Nataka kaniki nyeusi.
Haya nao makubwa. Mara hii unataka kaniki. Wewe ulikataa sema hutaki kuvaa wewe. Ama kweli wahenga usema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Leo unataka kaniki nyeusi.
Kaka, wewe si ndio uliyapinga haya mavazi kama utavaa kamwe. Sasa na kwa ajili leo unaomba wewe mwenyewe.
Mama, dogo, tutazungumzia sasa hivi. Mama, nilikutana na mtu huko kanichapa sana. Kaniambia kama nisipomsikiliza nitauawa.
Weka Fwimbi. Msindikize kakako kwa akachukue nguo ndani.
Twende ukachukue.
Ziko wapi?
Humo ndani.
Yaani wewe wako unanibia sana wewe. Ngoja leo nikuoneshe. Anza wako unanibia sana wewe. Endelea hapa leo nakupiga bao za kutosha.
Bao tu kwenye maneno, hebu chezeni.
Wewe kama soka gambo huyo, anakuja kutuharibia mipango yetu hapa.
Katika na makoroma, katika na makoroma,
Mwenyewe nimemwona.
Huyu jamaa bwana ananimaliza huyu. Hakuna mpaka mchaji.
katika mnazi, katika na makoroma.
Ah.
Yaani mmekaa hapo mmebweteka, mnacheza bao badala ya kuwa mpo mashambani saizi mnajiandaa na kilimo.
Umesakata.
Yaani yeye ni mabwege nyie.
Hebu tumia kauli nzuri kwa wenzio. Au mipombe pombe yako hiyo ndio nakutuma ulipoke maneno hayo. Sisi hapa tulipo shamba tushatoka toka zamani sana. Wewe hapo umetoka shamba saa ngapi? Kama hujashinda kilabuni wewe. Hebu achana naye bwana.
Achana na mimi. Na wewe mpuzi, yaani umekaa na hao washamba wenye manguo kama ya waganga. Lakini sawa, na wewe ni mshamba vile vile.
Yaani namuita mshamba. Hivi unafikiri sisi kama wewe unaokesha kwenye mapombe uketi? Sinakuuliza. Sasa subiri nikuoneshe leo.
Umeona, nilikwambia wewe ni mpuuzi na ni mshamba vile vile. Sasa mbona umeniachia? Ungeendelea kunishika ningekuonesha wewe.
Ah, vipi hao?
Wewe ndio ulikuwa mbishi kubadilisha mavazi. Sasa nakuonya kama ukipuuzia. Na nyie mmeona, mmemuona mwenzenu. Angesubutu ningemuonesha mimi ndo Kagame. Ningemnyuka leo yule mpaka angeenda kusimulia. Na nyie mkiendelea kunifatafata nitawababua. Sio kama wewe nitakubabua wewe, nitakuja kukubabua wewe siku moja.
Empita bantu kwa.
Pumbavu. Ngoja mimi rudi zangu kwenye kurelax. Sio mnakaa mnacheza cheza tu bao hapa, hamna kazi za maana nyinyi. Hamna makwenu nyinyi.
Wewe upo kwa ajili ya bawa.
Na nitawababua kweli kweli.
Wewe muendelea. Unalazimisha pia unacheza nini?
Tunaendelea. Mtajua.
Milka, juzi nakwambia si pale pale klabuni kwangu si akaja mdaki kilichomkuta. Wewe usiniambie kitu gani? Yaani wewe hata mpaka niliogopa mwenzio. Hebu njoo sasa tuangalie safari ya saba sasa hivi. Safari ya saba ndio haina kinyesi cha maji. Sasa kumtegea, sasa kumtegea. Bwana nishachoka mie. Uangalie. Hizi kisima hiki kina maji mengi mpaka la.
Acha kiwe kina maji. Nyinyi wengine mmeshindwa kubadilisha mavazi.
Yaani mimi niona vaa mavazi kama hayo, mimi hata siwezi. Ila sio mimi.
Sawa dada, ila ipo siku na wewe pia utabadilisha.
Sio kwa mavazi yake.
Mmoja kwanza.
He, wewe ishia hapo hapo kwa mavazi haya leo hapa pombe upati. Ungejua kilichonikuta mimi, hata usingekuja umevaa kwa mavazi hayo.
Sasa wewe umemuuza, ukilipa pombe mimi kitakacholipa ni mavazi au pesa yangu?
Nimekwambiaje? Haijalishi pesa zako au mavazi. Ondoka.
Hakuna shida, mimi nitarudi.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Kajema.
Naam.
Twende.
Kapama.
Naam. Naam mama.
Kapama mwanangu. Unakumbuka siku zile umekuja mbio na ukaniambia umekutana na matatizo kule njiani. Na ukaniomba nguo nikupe uvae. Sasa mbona uzivai zile nguo?
Mama, zile nguo mimi siwezi kuzivaa. Zinanishinda. Nashindwa hadi kutembea.
Usiniambie kitu. Huo ni ujeuri tu uliokuwa nao. Alafu wewe ndo mtoto wa kiume ninayekutegemea. Unataka ufe nikuzike badala ya wewe ndo unizike mimi?
Mama, mimi nikakwambia hivyo ni vitisho tu.
Kapama. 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 Kapama.
Mama, wewe muache. Akimkuta yale yaliyomkuta mwanzo ndo atarudi sheria. Ngoja mimi nikamalizie kile kipande cha
Mama,
Abe mwanangu.
jana nilisikia ulikuwa unazungumza na dada Nyendo. Na ulisema kwamba akakwambia anakuja leo.
Ndiyo, kanipigia simu asubuhi akanijulisha kwamba leo angekuwa amefika. Sasa siwezi kufahamu mpaka muda huu anaweza kuwa yuko njiani.
Je, ulimjulisha juu ya taratibu zetu mpya hapa kijijini kuhusiana na mavazi?
Haswa nilimfahamisha na nikamshauri kwamba akiweza achukulie kwa kule kule mjini mambo, lakini kama ataona la, anapofika hapa kijijini apitie kwanza kwa mwenyekiti.
Upo sawa. Jambo zuri. Alafu mama, kwa kazi ya leo shambani mimi na njaa kweli. Hicho kisamvu kitatosha kweli?
Wanangu, hiki kisamvu ni kingi mno, tunatengeneza mlenda.
Ah.
Hey.
Mama, unajua kunipatia.
Anapopenda mlenda huyo.
Leo mboga itakuwa ndogo.